MCL Digital.
Hii ni MCL Digital Kimataifa. Habari kamili. Waombolezaji nchini Iraq leo Jumanne wamekusanyika nje ya ubalozi wa Marekani mjini Baghdad kulaani mashambulio ya ndege za Kimarekani yaliyolenga vituo vya wanamgambo wa Kishia. Waombolezaji hao walizingira ubalozi huo uliopo kwenye eneo la ulinzi mkali wakiwa wamebeba bendera za kundi la wanamgambo lenye ushawishi mkubwa. Wakati huo huo, Saudi Arabia imewalaani wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran kwa kushambulia majeshi ya Marekani yaliyoko nchini Iraq, ambapo mkandarasi mmoja wa Marekani aliuawa. Marekani ilijibu kwa kuwashambulia kwa ndege wanamgambo hao wa Kataib Hezbollah Jumapili iliyopita. Hata hivyo, waziri mkuu wa Iraq Adel Abdul Mahdi ameilaani pia Marekani kwa kufanya mashambulio ya ndege yaliyolenga vituo vya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Amesema hatua ya Marekani inaweza kuitumbukiza zaidi Iraq katika vita vya kiwakala baina ya Marekani na Iran. Mamlaka ya Ugiriki imesema leo Jumanne mabaharia 8 wametekwa nyara na mmoja wao amejeruhiwa baada ya watu waliokuwa na silaha kuingia ndani ya meli moja ya mafuta ya Ugiriki katika pwani ya Cameroon. Wizara inayohusika na usafirishaji wa baharini nchini Ugiriki imesema kwenye taarifa yake kwamba meli hiyo inayoitwa Happy Lady iliyosajiliwa nchini Ugiriki ilikuwa maili 2 kutoka kwenye bahari ya Limbon nchini Cameroon ilipovamiwa na watu waliokuwa na silaha. Jumla ya wafanyakazi 28 walikuwemo ndani ya meli hiyo. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amewataka Wajerumani wawe na moyo wa matumaini sambamba na kuwa tayari kwa mabadiliko. Kansela Merkel ametoa wito huo katika ujumbe wake wa mwaka mpya. Amesema mabadiliko ya kuleta neema ni jambo linalowezekana ikiwa watu watakuwa wazi na dhamira ya kuyakubali mapya. Kansela Merkel amesema miongoni mwa mambo mengine, majibu mapya ni mambo ya lazima katika enzi hizi za kidigitali na pia katika maisha ya kazini. Kiongozi huyo wa Ujerumani pia ametoa wito kwa kuongeza juhudi katika harakati za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kiongozi huyo pia amesisitiza lazima wa kuendelea kufuata misingi ya katiba katika miaka ijayo. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kwamba zaidi ya nusu ya watu milioni 14 wa Zimbabwe wamo hatarini kukumbwa na njaa. Umoja wa Mataifa umesema msaada wa chakula ambao umetolewa kwa watu hao na shirika la chakula WFP huenda isiwezekane tena kufikia mwezi Februari. Shirika hilo limetanabaisha kwamba huenda miongoni mwa watu nchini Zimbabwe wakakosa chakula cha kutosha katika muda wa wiki chache ikiwa jumuiya ya kimataifa haitajitokeza na kutoa fedha za kutosha. Watu wapatao milioni 8 ambao ni nusu ya Wazimbabwe wote kwa sasa hawapati chakula kwa uhakika. Naibu mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula la Umoja Mataifa WFP nchini Zimbabwe, Niels Balzar, ameeleza kuwa hali hiyo ni mbaya kabisa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Imesababishwa na ukame pamoja na sera potofu ya muda mrefu chini ya utawala wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Robert Mugabe. Nchi za Kiarabu zinataka kuitisha kikao cha dharura ili kujadili hali nchini Libya. Katika tamko lao chini ya jumuiya ya kimataifa za Kiarabu limesema leo kwenye kikao hicho kitapaswa kujadili hatari za kuongezeka mgogoro unaoweza kuvuruga utulivu wa Libya na nchi zote za kaskazini mwa Afrika. Maombi juu ya kufanyika kikao hicho cha dharura yametolewa na Misri kwenye mkutano unaoendelea mjini Cairo. Jumatatu iliyopita, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliwasilisha mswada bungeni ili kuiwezesha Uturuki kupeleka majeshi yake nchini Libya. Kwa mujibu wa wachambuzi, ni jambo la hakika kwamba mswada huo utapita. Hii ni MCL Digital Kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe MCL Digital.